Nikija nikaziangalia mpaka naziogopa, kwa sababu naona kabisa hili ni jini, na nikicheza kawaida naona hapa ni mwanadamu kweli, nimecheza mwanadamu.
Yuboxtv.
Sasa hivi tunaona wasanii wengi ambao walikuwepo zamani wamepotea, sasa hivi kidogo wanakuja kuja. So Saradini hatujakuona muda mrefu sana kwenye kuigiza, pengine ni sababu gani au tushare ladha ambayo
Ni kweli hamjaniona kwa sababu baada ya kupata matatizo kwenye filamu ya Saradini niliamua kuokoka na kupumzika kidogo, then nitarudi. Niko njiani, soon narudi hewani.
Kwa watu ambao hatupo, pengine ni matatizo gani ambayo uliyapata katika ule utekelezaji wa ile Saradini, kwa sababu ni filamu ambayo kiuhalisia watu ambao tulikuwa tunaiona ukiangalia sidhani kama ulikuwa utalala.
Yeah.
Ni matatizo gani ya
Oh, wakati naigiza Saradini katika ulimwengu wa roho ni vitu ambavyo vinafanyika. Kwamba unapoigiza kama jini katika ulimwengu wa roho kuna majini yanakuvaa. Hata ukicheza kama mchawi, wachawi wanakutambua we ni mtu wao na wanakuwekea alama, wanakupiga chata. Kwa hiyo unaweza kuwa we hujui kwamba we ni mchawi, lakini watu wakakuita mchawi. Lakini we unasema sio mchawi. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna wachawi wameshakuwekea alama zao na wanakutambua, na utajua kwa dalili. Huenda utaota ndoto, unaenda makaburini, unakula nyama za watu, huko kwenye vikao vya wachawi usiku. Hizo ni dalili mojawapo. Lakini wewe utajua kwamba sio mchawi, lakini unafanya kazi za kichawi. Kwa hiyo kwa upande wangu pia, wakati naigiza kama jini, majini yalinivaa mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa na majini maelfu kwa maelfu ambayo yaliniingia na yakanitumia. Kuna sehemu nyingine mimi mwenyewe nilikuwa nikicheza nafasi, nikija nikaziangalia mpaka naziogopa, kwa sababu naona kabisa hili ni jini, na nikicheza kawaida naona hapa ni mwanadamu kweli, nimecheza mwanadamu. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambayo ilikuwa inaingia na inanitumikisha pasipo mimi kujua. Kwa hiyo then baada ya hapo nikaanza kupata matatizo. Niliugua vidonda vya tumbo, niliugua pressure, nilikuwa natapika damu, kile kindoo cha kisado kinajaa, napoteza fahamu hata siku tatu. Sijitambui kabisa. Kwa hiyo nikawa na matatizo mengi, nikaumwa, nikavimba bandama. Kiukweli ulikuwa ukiniona wewe unaniona ni mtu ni mzima, lakini nilikuwa na mateso ya ndani kwa ndani ambayo mtu mwingine hawezi kuyajua. Kwa hiyo imenitesa kwa muda mrefu, ikafikia hatua nimeenda hospitali ikashindikana, nikaenda kwa waganga ikashindikana. Ndipo nilipoamua kuokoka na kumtafuta huyu Yesu ambaye ameniokoa mpaka sasa. Namtumikia Mungu pia, ni mtumishi wa Mungu. Ninaimba pia, ninahubiri pia. Ya, ni mama mchungaji mtarajiwa.
Hongera sana kwa kuwa mama mchungaji, lakini pole sana kwa maovu mengi ambayo yamekupata. Hadi Saradini inakamilika, ilitumia muda gani kukamilika?
Saradini tumeanza kucheza tangu mwaka 2003. Tumecheza filamu ya kwanza ambayo inaitwa Chozi la Ulisi. Filamu ya Saradini imeanza 2004 mpaka 2007. Maana imechezwa namba 1 mpaka namba 4. Namba 5 pia tumecheza lakini haikutoka, ipo tu, haijatoka. Kwa hiyo tumecheza Saradini mpaka namba 4, kuanzia 2004 mpaka 2007 tunacheza Saradini. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa awamu. Kicheza namba 1 ina 1 na 2, namba 2 na 1 na 2. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mwaka mzima kutoa kila filamu, na ndio maana ilikuwa ina hit kwa sababu tunaipa muda. Yeah.
Wazo la Saradini lilikuwa ni la kwako, ni la director, au kuna mtu alikuja kukupatia kisa na ukaamua kuigiza?
Wazo la Saradini lilikuwa ni la director. Alivyoniangalia akapata picha kwamba anaweza kufanya kitu cha namna hii na kikahiti kutokana na alivyokuwa ananifahamu. Sababu kwanza nilikuwa na majini mimi tangia nimezaliwa nina majini. Kwa alikuwa ananifahamu. Kwa akapata idea kutokana na historia yangu akafanya kitu kama hicho.
Sawa, sasa hivi ni mama mchungaji, lakini umetuahidi kwamba mama mchungaji mtarajiwa, umetuahidi kwamba tutarajie tunaweza tukakuona tena kwenye kuigiza.
Mama mchungaji mtarajiwa. Yeah. Yeah, kama kawaida.
Lakini tunayo Saradini Part 5.
Yeah.
Utarudi nayo hiyo, utakuja na kitu kingine kwa sababu tunaogopa kuvamiwa tena.
Ile part 5 ipo la haijatoka. Sasa Na ile ilikuwa inachukuliwa na makampuni. Sasa kuna hati miliki, huwezi kuforce kwamba lazima ufanye hiki kitu, kuna sheria. Sasa siwezi kuizungumzia hiyo.
Okay.
Yeah.
Ikitokea sawa, umesema unarudi sasa hivi kwenye kiwanda cha filamu na ikatokea umepata platform ya kucheza aina ile ile ya husika kama wa Saradini, vipi utakataa dili kama hilo?
Kiukweli nimekaa mwaka mzima kama miaka miwili Dar es Salaam, kwa sababu watu walijua nimekuja kwa lengo la kucheza kama jini, kweli walinipokea kwa ukubwa sana. Lakini nilipofanya interview kama 8 hivi mtandaoni, madirekta wengi nguvu ziliwaisha, wakafikiria wataniweka wapi, wakashindwa, kwa sababu kama ni nafasi za kawaida Dar es Salaam wasanii wa mama ni wengi sana. Kwa hiyo iliwapa ugumu sana kuniweka sehemu gani. Kwa hiyo ilibidi kwanza nitulie. Kwa wapo wengi wanaonishauri nirudi kama vile, lakini bado natafakari kwanza. Iwapo nitakuwa tayari mtaona kitu.
Baba mchungaji, baba.
Unapokuwa mchungaji sio kwamba lazima uwe na baba mchungaji. Wamama pia tunaweza. Naweza nikachunga kanisa nikiwa mama.
Yuboxtv.